Nita dance.
Ehe.
Ako na pesa.
Mm.
Hiyo mdosi yetu ako na pesa na kazi yake ni mzuri,
Eh.
Makosa ni haongei.
lakini kuongea yake.
Eh.
Hey, boss. Hali gani boss? Karibu boss. Karibu sana boss. Karibu sana boss. Hii ndio watu yangu. Niko na hii watu mbili. Na hawa ndio watu yangu sasa. Jamaa hapa. Ndio chama tunafanya kazi.
Ah, Madam Qatar.
Hey,
Habari?
poa sana, niambie.
Ah, mzuri sana.
Niambie mtu wangu.
Ah, ya.
Eh?
Uko huku?
Niko hivi.
Eh, hapa nilikuwa najua nitakupata hapa.
Nishafika.
Eh.
Sasa unajua nilikuwa nimeangalia hiyo area.
Eh. Eh.
Asikuwe mtu ametujifichia.
Eh, eh, mi.
Unajua siku hizi usikuwe mjinga.
Eh, asante sana. Mi kwanza vile ulinisaidia.
Eh?
Ah, ya, sitarudia tena.
Lakini hata wewe jamaa. Eh?
Asante.
Ah, shika tano bwana. Eh?
Eh, yule alipata nimekula kitu bana.
Yaani nakwambia ni mtu wa nguvu aje.
Asante sana.
Eh?
Ai, kama umeniokoa sana.
Yaani ulisema unamanga maini maini.
Ah, hiyo napenda hiyo dogo sana.
Eh?
Dogo dogo napenda sana.
Hautaki hizi mabigibigi.
Ah, hiyo sitaki hiyo ni iko na stress mingi.
Eh?
Ah, hiyo iko na stress mingi.
Fresh.
Fresh.
Yenye haijaguzwa.
Ai, ingekuwa wewe.
Eh?
Ah, sasa hata sijui ningekuwa wapi.
Eh?
Ai, ulinisaidia.
Eh?
Ah, wewe ulikuwa kama Mungu wangu. Eh,
Lakini nakwambia tulifanyia huyo mtoto kazi bana.
kabisa.
Eh?
Ai, alikuwa mtamu sana.
Eh?
Ai. Ah,
Japo ulikuwa unasherehekea, ulikuwa unaona ni kama umefika mbinguni tu.
ai, yule alikuwa sawa.
Eh? Eh?
Alikuwa sawa kabisa.
Ulifika mbinguni ukiwa bado kwa dunia hii.
Hey, Madam Qatar.
Eh, jamaa yangu haki ya Mungu.
Ai.
Eh?
Hey, hey, wewe nawe ulinisaidia.
Eh?
Mimi niliona tu umekuja kwa kesi.
Mhm.
Ah, nikaona hapo hata mambo imeisha.
Ukajua basi hii ni mtu yangu.
Mm.
Eh?
Ah, asante sana.
Hii nakwambia hiyo jamaa hata ile wazazi umewafundisha tabia bana.
Eh. Mm. Mm.
Unajua siku hizi hii wanawake anazaazaa ovyo ovyo tu akitupatupa watoto kila mahali.
Eh. Eh.
Eh?
Wanaweka sasa bisi tukipata opportunity mtu anatuangalia tu ukimwongeleza.
Sasa wewe unafikiri mzazi ile jirani yake anaweza achilia mtoto wake msichana kweli?
Eh. Eh. Ah, hawezi wachilia.
Hawezi. Eh?
Kiachilia najua. Yeye pia huyu ni ule wake pia nimeangalia.
Bana, hapa nakwambia uliwapatia lesson hao wazazi bana.
Eh.
Eh?
Huyo mwingine pia naangalia, wacha nitaangalia kama naweza pata hiyo.
Hapo umepatia hao wanawake lesson ya kuchunga watoto yao.
Asante. Eh.
Eh?
Asante sana.
Unajua mtoto msichana afai kubebwa kama mtoto kijana.
Eh. Hiyo nayo ni kweli.
Eh?
Eh.
Kijana aruke tu kwenye ataruka.
Na msichana.
Lakini mtoto msichana, eh?
Mm.
Hebu weka vizuri sasa hivi.
Ah, msichana pia unawacha tu.
Eh?
Kwani sisi tutakulia wapi kana umeficha?
Hapana bana. Raundi umewafundisha lesson nyingine kali sana tena.
Eh.
Eh?
Eh, huko nimesikia story yote ni yangu.
Eh?
Eh,
Nakwambia kijiji mzima wewe ndio umekuwa president saa hii.
eh, eh, hata sasa najua niko ndani vile tu sasa siwezi enda huko.
Si ndio nimekwambia, si ndio umepata nikikagua kagua hapa.
Eh,
Usikuwe mtu akuone hapo.
eh,
Unajua ikionekana inaweza kuwa mbaya.
kabisa inaweza kuwa mbaya sana.
Eh. Sasa hao watu umewafundisha lesson.
Mm.
Hiyo kijiji mzima.
Eh.
Haki ya Mungu anasema president hapa ni hii. Eh?
Asante sana.
Wewe umekula maini maini tu fresh.
Maini. Eh, eh,
Eh? Vile imetolewa kabla haijakuwa baridi.
eh, hiyo siku nani nilisikia mzuri sana.
Eh? Eh?
Ah, ilikuwa mzuri.
Haki ya Mungu ulifika mbinguni ukiwa bado kwa dunia.
Kwa bado kwa dunia.
Eh?
Hey, ilikuwa tamu sana.
Kusherekea.
Eh, sijui hata watu waliniona aje.
Haki ya Mungu ndugu yangu pia wewe.
Hey, mimi nilisikia tu watu wamekuja kuni hey, hey, hey.
Eh, pia ni mkali bwana. Eh?
Hata sikuwa nimemaliza vizuri.
Anguka nayo.
Hiyo nilianguka nayo.
Eh? Na pia ukafundisha hii wazazi hii.
Eh,
Hao wazazi pia, hao wazazi wanazaazaa ovyo ovyo na wanatupa watoto hapa kwa vijiji.
eh, eh,
Eh? Mtu anafaa kujua ukizaa, ukifanya nini?
eh. Ukizaa.
Ukizaa kama niyo msichana akiingia choo anguka nayo.
Eh, eh. Anguka nayo.
Eh?
Eh.
Si uzae alafu uachie kijiji ikulelee mtoto.
Sasa nilikuwa nimeongea na mama anakuja.
Eh? Uh-huh.
Eh.
Hata wewe unanitoa tu maneno kwa mdomo, nilikuwa nataka kukuuliza kwani si tulikuwa tukutane hapa watatu.
Ah, mama anakuja, nishamtumia pina anakuja.
Kwa hivyo umeshamuonyesha area.
Eh, atakuja.
Uh-huh. Eh, bana wacha akuje. Eh, nakwambia hiyo kijiji
Ah, hata ndio huyo amefika.
Karibu, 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 karibu.
imechangamkiwa.
Karibu.
Eh.
Hey, mama yangu.
Mkubwa. Karibu, karibu, karibu.
Ehe.
Eh, siku mingi.
Eh? Umeingia?
Nimeingia.
Umeingia?
Eh, nimeingia.
Na nauliza hivi.
Eh.
Na umeangalia nyuma yako kama isikuwe mtu anakufuata.
Ah, nimeangalia. Huko nyuma kuko sawa.
Mm.
Mm,
Sijaona shida yoyote.
Eh, juu.
Hakuna mtu hata mmoja.
Ehe.
Eh, hakuna.
Hali mnaendelea namna gani?
Hali iko sawa.
Ehe.
mm,
Jina langu ako sawa.
Ehe.
Hata nimesikia akisema ati ameniambia amenipigia simu anakuja.
Ehe.
Nimesikia mzuri sana kukupata wewe.
Eh. Ehe.
mm.
Eh, siku mingi
Eh, hiyo lakini mambo yote iko mzuri sasa.
kabisa.
Umefurahia mama?
Nimefurahia kabisa.
Eh?
Juu ningeteseka.
Hata mimi nimeshukuru.
Juu kama sio mimi unafikiri hii kijana ingekuwa wapi?
Eh, mimi ningeteseka.
Eh?
Unajua awali penye usalama iko, mimi nafurahia.
Mm? Lakini sasa mama, hata nikwambie.
Mm.
Naona hii kijana wako siku hizi nimesikia ndio president ya hiyo kijiji, amejulikana kama president.
Huyu amejulikana.
Eh?
Mm,
Amejulikana mbaya sana.
Eh?
Eh, amejulikana.
Yeye ndio president kwa hiyo kijiji.
Ya wasichana wadogo wadogo hawa.
Eh.
Eh.
Lakini mama, wewe nikuulize, hata kama ni wewe hivi.
Mm.
Eh?
Mhm.
Hii wasichana tu iko siku hizi anazaa anawacha mtoto kwa kijiji ile.
Sasa unajua,
Eh? Unajua jukumu ya kuzaa ni moja.
yes.
Zaa mtoto chenye anataka anguka nayo. Eh?
Asijua alikuwa anaanguka na yeye, juu mtoto alikuwa anasema hana fedha, hana pesa.
Eh? Ah, mzazi ndio wewe uanguke nayo, si wewe ulizaa, uliamua kuzaa.
Hmm? Nilizaa. Eh.
Eh?
Nilizaa.
mm,
Sasa kama umezaa, wacha hii kijana wako amefundisha hiyo kijiji lesson.
Mm. Na ameifundisha.
Eh? Mm?
Juu mama wanawacha watoto.
Mhm.
Wewe unafikiria ati mtoto amekaa vizuri, mtoto ameenda.
Mhm. Ehe.
Sasa naye Madola naye amekuwa Madola.
Ehe.
Jina yake ni Madola.
Ehe, madola.
Mwenyewe ni Madola.
mm.
Ehe.
Sasa hivi yako ni Madola.
Ehe. Ehe.
Hata mwili yake ni nini?
Madola tu.
Madola.
Ehe.
Hata ashtuki.
Mhm.
Nilikuwa nimesikia mwingine amenyemelea kitu kingine tudogo tudogo.
Ehe.
Sasa hiyo mtoto ametoa wapi?
Mm.
Unaona?
Ehe.
Na yeye kijana ndiye alikuwa analipa nyumba, kila kitu alikuwa ni yeye.
Mhm.
Sasa hii Madola sijui ametoa wapi?
Ehe.
Pesa ako nayo.
Lakini mi naona alifanya vizuri Ndugu yangu bwana.
Wamama hata wameogopa kwa kijiji.
Mm.
Si unaona hiyo kijiji sasa hivi vile hata huwezi pata mtoto msichana nje.
Wamama wameogopa. Kuna mwenye alikuwa amekataa kwenda shule, saa hii wanaenda.
Eh? Ehe.
Wamama wanapeleka watu shule.
Wanaenda shule. Ehe.
Unaona?
Ehe.
Sababu ya nani? Ya Madola.
Madola.
Mm.
Unaona?
Madola the president.
Hata sasa wamama wamesema wataki yeye.
Eh?
Mm.
Wamemuogopa.
Ehe.
Juu ni Madola.
Anakula fresh bwana.
Anakula kitu, yani kitu iko sawa.
Fresh. Eh.
Unaona?
Mm.
Mbona sikule fresh?
Kitu iko sawa. Ai, kijana yangu.
Eh? Eh?
Lakini nashukuru Mungu sana.
Mm.
Mhm.
Kama ungemfunga ningeumia.
Ehe. Unajua hii ni jamaa yangu.
Msamaha ni kitu ya maana sana.
Mm.
Eh?
Msamaha ni kitu ya maana.
Na hii jamaa ni jamaa yangu.
Mm.
Wewe hukujua kama mimi tunajuana.
Mimi sikujua hata.
Lakini unajua pale juu ya macho ya raia lazima ukae namna gani?
Hata kitoka angechomwa.
Ehe.
Kama sio wewe, angechomwa.
Mhm. Ndio.
Eh?
Mm.
Na sasa ndio nikaamua sitawacha hapa.
Kukimbilia usalama ni kitu ya maana sana.
Mm.
Mhm.
Angechomwa.
Mm.
Lakini vile wadogo hawa sina wadogo wadogo. We.
Sasa hivi si nilisikia mama alikuja ile mtoto yake amepoteza huko.
Alienda na yeye, alienda na yeye, alienda na yeye.
Akaenda kuficha. Ehe.
Hata yuko Kenya.
Sasa si unaona hiyo kesi imeisha hivyo.
Imeenda hivyo.
Eh?
Mm. Hiyo imeisha.
Imeenda hivyo.
Sasa kama exhibit hakuna, kesi inafanya nini?
Hiyo imeenda hivyo. Hakuna haja. Hiyo imeenda.
Utatoa nini kotini uonyeshe hii ndio exhibit?
Hakuna mama
Hmm?
Hiyo inafaa ishe.
msichana alichukua mtoto akaenda na yeye mpaka wale hata nikipiga simu hashiki.
Ehe. Mhm. Ehe.
Hashiki kabisa.
Eh.
Alisema nibaki na madola zangu.
Mhm.
Nikamwambia madola namna gani? Si ni ndugu yako?
Mhm. Ehe.
Ati kabaki na yeye juu wewe unasema tu madola madola madola, wewe unaamini madola hata kuliko mimi msichana.
Ehe.
Nikamwambia hakuna shida.
Mhm.
Kijana ndiye ataniokoa kwa boma.
Mhm.
Mm.
Nilimwambia tu hivyo.
Eh.
Kijana ataniokoa kwa boma, Mungu atamjalia aoe bibi, atazaa na yeye.
Mhm. Mhm.
Lakini sijui kama ni shetani alikuwa amempandika kwa yeye achukue wasichana wadogo wadogo.
Ehe.
Tutaenda kuomba Mwenyezi Mungu afanye nini?
Ehe.
Iishe.
Lakini unajua saa ingine mnalaumu shetani, lakini mi naona saa ingine mahali tumefika siku hizi watu fanya kitendo ndio wabadilike.
Mm.
Ushawahi sikia shetani na Mungu anafanya kampeni?
Hakuna, kuna watu tatu.
Ushaisikia? Wimbo iko.
Wacha nikwambie mama sasa.
Mm.
Kuna vitu ngapi? Sema tatu.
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 Kuna Mungu ndio ya kwanza.
Na hii ni nini?
Mm.
Sawa?
Na hii nini tena?
Hii ni hali ya kazi bana, wewe usishangae.
Ai, hapana.
Hapa wakikuja watu kama
Sijiamini nikiona hivyo natetemeka naanguka chini.
Mm.
sisi ilikuwa mtu ametufuata, si tunagonga yeye akienda kutoa siri tuko pamoja
Mimi nikakuanga na
Mm.
na Madola hapo nje.
pressure, nakuanga na pressure.
Yeah.
Eh?
Nikiona hii nashutuka, mimi naanguka chini.
Oh. Pressure hii.
Mm. Pole mama.
Asante.
Sasa sikia hapa mama. Iko nini?
Vitu tatu.
Utawala tatu.
Moja,
Ya kwanza ni Mwenyezi Mungu.
mbili,
Mm.
Ya pili ni mwanadamu.
ya tatu.
Ya tatu ndio shetani. Kila mtu ako na ufalme yake.
Oh.
Eh?
Yes.
Unaona?
Mm.
Sasa wacheni kuwekelea kila kitu shetani. Mtu akikufa Mungu.
Sita.
Mwingine akikufa shetani. Eh? Sasa kuna utawala hii ya Mungu, kuna hii utawala ya mwanadamu.
Madam, nimekuambia vizuri, nisikize hata mimi nikuelezee.
Sasa Madola alitumia utawala ya mwanadamu kufundisha ile kijiji wamama wafiche watoto.
Mm. Mm.
Eh.
Aya. Mimi nilikuwa nafikiria hapa ni shetani anafanya kampeni, Mungu anafanya kampeni.
Hiyo si shetani.
Mimi nilikuwa nafikiria ni hivi.
Hapana. Hapana, hapo unawekelea nini? Unawekelea shetani. Shetani pia anaweza kustakia mbele ya Mungu, unajua?
Ishindwe.
Eh?
Mm.
Ishindwe. Okay?
Kwa sababu nimekwambia utawala ni ngapi?
Tatu.
Tatu.
Otherwise, kwa hiyo hapa kuna yuko na ripoti nzuri.
Mm.
Yuko na ile bosi yetu mkubwa
Mm.
Unakuwa boss?
anakuja, na akifika sitaki muongee.
Mm.
Unakuwa na boss?
Kuna ile bosi yetu mkubwa
Mimi sijui. We?
Yeah.
hiyo akiongea, ushaona sasa hiyo yenye nasema sasa shetani ni hiyo sasa
Mm.
Sasa hapo itabidi sijui nikae chini kwanza juu mimi sijui kama kuna kuanga na boss.
inamuingianga. Eh? Sasa hiyo boss
Nitakaa chini kwanza.
Yeah.
akiingia, nyinyi itajitambulisha tu jina, sawa?
Yeah.
Tena jina.
Mimi tu ndio nitaongea kwanza, sawa?
Yeah.
Alafu nyinyi itasema jina yako na wewe jina yako, mimi nitaambia hii ndio watu yetu yangu ya kazi, sawa?
Mimi
Sawa.
Alafu msiongee chochote juu hiyo akiongea labda
Mm.
kwani huyo mdozi wenu ni bubu?
mtu anakufa pale.
Aongei.
Si ati ni bubu,
Mm.
Boss.
yeye anaongeanga kama mtu anakufa.
Mm.
Mimi nafikiria boss akikuja naongea anakuwa smart nafurahia.
Hey!
Hapana, hapana.
Haya sawa.
Hiyo boss akiongea hivi, mmoja ako
Mm.
Chini.
chini. Ehe.
Madola umesikia?
Nimesikia.
Eh?
Usiongee, usiongee na yeye.
Sawa. Hata mi sahii nimeacha kuongea.
Usiongee.
Mm.
Msichana alienda, nibaki na yeye peke yake.
Mm.
Itulie,
Sina mtu.
Sawa.
tutulie vizuri, tupewe
Sina kazi.
Kazi.
si haja ni kazi, haja yetu ni kazi.
Mm.
Hakuna pesa.
Eh, Si pesa.
Ako na pesa.
Hata unasema madola.
Eh.
Usiongee, hapo iko
Eh?
Sasa
sawa.
Eh?
iko sawa.
Hapo iko sawa.
Eh.
Wewe unasema madola.
Ako na pesa.
Wewe unasema madola.
We,
Atuongeze pesa zingine.
Eh. Sasa hiyo ni madola nile.
we, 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 we. Nakwambia nita dance.
Eh?
Hey, nita dance.
Eh? Eh.
Mm.
Ako na pesa.
Hiyo mdosi yetu ako na pesa na kazi yake ni mzuri,
Eh.
Makosa ni haongei.
lakini kuongea yake kama mtu anauliwa basi.
Eh.
Na nikifanya kwa mkono hivi atakubali.
Eh? Hapana.
We,
Unaona nini? Haja yetu ni nini?
Mm.
pesa.
Kazi tupewe, si ndio?
Mm.
Tupewe kazi, si ndio?
Yeah, kazi.
Kazi ngumu ama kazi rahisi?
Bora pesa wewe bana.
Bora pesa.
Sawa.
Eh.
Pesa ndio tunaangalia.
Umesikia?
Eh?
Sawa, mi hata sitaongea.
Ulete mdomo yako hiyo wewe.
Eh?
Takuchoma.
Unajifanya kama ile mtoto hata hajui kuongea. Eh?
Unaona akikuja sisi tufanye bubu.
Mm.
Hata ukiona ukishtuka,
Eh.
Mm.
Eh.
una ijalishi.
Eh.
Sasa kama ni
Kama hujaambiwa ongea.
Mm.
Eh. Eh. Boss. Hali gani boss? Karibu boss. Karibu sana boss. Karibu sana boss. Hii ndio watu yangu. Niko na hii watu mbili. Na hawa ndio watu yangu sasa kwa saa hii. Wale ambao naamini naweza fanya nao kazi. Hii jamaa naomba ujitambulishe kwa hii boss yangu.
Mm. Mi naitwa Madola.
Ah. Na hii mama ajitambulishe.
Mimi mama Madola. Karibu.
Sasa boss, hiyo ndio watu yangu ile nafanya nao kazi. Ndio naweza aminia kwa wakati hii kufanya nao kazi. Maanake siku hizi huwezi amini kila mtu. Sasa hao ndio naamini tutafanya nao kazi vizuri. Kulingana tu ile kazi utatupatia, hawa wako na hiyo uwezo ya kufanya kazi na mimi. Kwa hivyo ile kazi utatupatia, najua iko sambamba, tutafanya kazi kwa vizuri sana. Sawa. Naomba mkae kiheshima.
Mm.
Eh? Alafu tujue hii bosi yangu, ngoja tu, yeye anajuanga kuangalia.
Mm.
Akikuangalia hivi atajua kama wewe unaweza fanya kazi ama huwezi fanya kazi. Eh?
Kazi.
Yeye ako na hiyo experience. Eh?
Mm.
Sasa wewe simama, tulia vizuri.
Sawa.
Eh?
Sawa.
Bosi yeye akiridhika, basi kazi inaendelea.
Naendelea.
Kazi itaendelea. Sawa. Akikuangalia tu anajua. Anajua kama wewe unaweza kazi ama huwezi.
Pesa iko.
Eh?
Madola pesa iko. Usishutuke. Pesa iko.
Mama Dola, shut your mouth.
Yes.
Nataka uheshimu bosi yangu. Sawa? Eh? Nataka ajikagulie mwenyewe.
Sawa.
Akipitisha nifanye kazi na nyinyi, tutafanya kazi pamoja, sawa? Eh, tulia namna hiyo tu. Yeye ako na hiyo experience. Atajua mtu ya kufanya kazi na mtu mwenye hawezi fanya kazi. Eh. Hii ni bosi yangu mzuri sana. Bosi yangu naheshimu sana. Eh. Wacha akague. Okay. Sawa. Tunaweza endelea na kazi. Bosi yangu akikagua iko sambamba. Sijaona akiambia mmoja wenu watoke. Wakati anakagua watu wala anataka wafanyie kazi, akikuangalia hivi alafu aona huwezi fanya kazi na yeye, eh? Unafanya tu kidole tu, eh?
Mm.
Ndio.
Mama Dola, boss amekubali tufanye kazi na nyinyi.
Yes.
Tunasherehekea hiyo.
Mm.
Hey,
Lakini kazi ile anayotaka tufanye, anataka aone kwanza kama anaweza waamini.
Mm. Mm.
Apatie kibarua ya kwanza.
kuna shida.
Na hii kibarua ametuambia tufanye, inataka mumletee mtoto.
Mm. Mm.
Mtoto ambaye ni mlemavu.
Mm.
Eh? Sijui kama mko tayari.
Tuko tayari hiyo.
Ah, kazi rahisi hiyo.
Eh?
Itapatikana huyo.
Mnahitaji pesa ama muhitaji?
Pesa tunataka, hii kazi rahisi.
Tunataka pesa.
Eh?
Tunataka pesa.
Hii maisha imekuwa ngumu.
Eh.
Eh.
Inahitaji aletewe mtoto kiwete.